Usije ukasema sijakwambia. Mimi ni mzazi, siwezi kubali nione ukiumia ama ukipotea. Uko tayari nikusaidie?
Eh, niko tayari nisaidie.
Hii mpango ya kando uko tayari kuacha? Sifa zako ni mbaya, zimeshafika huko, wamekungojea hivi.
Eh.
Ona hivi, kila mtu amefanya hivi.
Niki. Eh.
Ukifika hivi utaona unamayo ona umbwa
Eh.
Watapigwa wo.
ikipikwa kwa msikiti,
Ukitoroka.
utatoka huko bila mkia. Wanasema hiyo mkia yenye inakusumbua ndio wanataka kuing'oa.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? Ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko wapi kwanza bro?
Tuko hapa upande wa Gucha, hapa anaitwa Kera.
Kera.
Yeah.
Tuko Kera.
Tuko hapa Kera kuelekea huko upande ya Digo Kendege.
Kindege.
Kiendege. Hii ni kaunti gani?
Nyamira County.
Hii ni Nyamira Kamira County.
Tuko Nyamira County, Nyamira. Wairire Nyamira.
Iko sawa.
Sawa.
Wairire Nyamira, iko Nyamira katoli.
Eh, Nyamira.
Nyamira tuli.
Sasa mmesema mmekuwa mnaniona wapi?
TikTok, YouTube.
TikTok.
Hapo hivyo ukiona trend hapo na daktari hapa.
Na trend kweli kweli leo umemwona live.
Leo nimemwona rais.
Leo ndo nimemwona live daktari hapa.
Habari ya kijana yangu, uko gangari?
Niko sawa.
Kwa salama kabisa.
Niko safi hapa.
Mko ngangari kinoma.
Yeah.
Kiko sawa kabisa.
Niko live na nyinyi, niko Kisii wiki
Eh.
Sasa ndio tumeamini sasa.
hii yote, wiki hii yote niko Kisii.
Mumeamini.
Kumbe daktari yuko.
Sasa tumesema Tumeshaamini sasa.
Yuko. Mwezi ule karwabwa. Tenda CNG uniform. Ehe.
My friend, majina ni muhimu.
Ni kabisa.
Majina.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Jacob.
Jacob nani?
Mnaongea kwa sauti maana maji inapiga kelele.
Jacob. Jacob. Mimi naitwa Jacob Ondieki.
Na wewe mtu wangu
Mimi naitwa Davis Ondieki.
Jacob Ondieki.
Davis Ondieki.
ndiye ki
Oh.
Ah.
unakaa unafanana Matiang'i mtu wangu, mko na uko na yeye.
Ah. Hii ni kufanana tu. Sura tu.
Unapana Matiang'i. Hata kwao hujui.
Sijui kwao.
Hata kwao ni kwetu.
Yeah. Kwa sawa.
Matiang'i ni hapa juu,
Hata wao wanajua daktari, si unajua?
nimefanya kazi huko.
Hata amefanya kazi na watu huko.
So umesema daktari lazima afika hapa,
Si ni sawa.
Leo ndo tumemwona live.
Nimeona rais.
Live bila
shida ni gani?
Live kabisa.
chenga.
Acha nianze na wewe.
Shida ni gani?
Sasa mi shida niko nayo kichwa ikifika usiku kichwa inaniwaza, inaniuma.
Mchana uko sawa?
Mchana niko sawa lakini ikifika usiku silali.
Usiku kichwa, mawazo kibao.
Unatumia hii?
Ah, hapana, hiyo situmiangi.
Hautumii?
Ah, kabisa.
Inaanzanga namna gani?
Sasa wakati nimekula sapa, nikiingia sasa kwenda kulala, kichwa inaanza kuniuma, inaanza tu kidogo kidogo inaanza napa.
Ilianza wakati gani?
Ah, ilianza hivi karibuni tu. Hivi karibuni.
Na wewe?
Na mimi shida yenye niko nayo ni kwenda kwa kazi hapa kwa Oria. Hapo pande ya Nairobi hapo, wakati nilikuwa nafanya kazi Nairobi kwa Sioria.
Kwa Zioria.
Sasa nikafika hapo, wakati wananipea kazi, wakati wa kulipa hawataki kunipea do. Wananiambia enda, wananifukuza hapo kwa hiyo kazi, wananiambia enda.
Wanampiga mateke.
Mimi wananipiga mateke, kazi yangu inaisha hapo, narudi tu.
Hiyo ni moja. Mbili, nimeshajua mahali shida iko. Ya pili,
Ya pili sasa, unajua sasa kama hakuna kazi yenye ninafanya Nairobi, lazima inibidi nirudi nyumbani nianze kuwasho. Sasa kama vile nilisikia wewe daktari yako, lazima nimkuja kumuona sasa.
Au usaidike.
Nimemuona, yeye nisaidie nchi nyingine kama hii sasa nimekuona life life.
ingine, kabla sijaangalia mtambo yangu,
Pia huyu pia endelee pia kusema ingine.
Sasa mimi
kama uko sawa,
Si, niendelee.
mimi mwenyewe niangalie mtambo nione
Eh, angalia.
Ama uko na shida
inaniambia nini.
Yeah.
ingine tena.
Ah, ni hiyo tu, hiyo shida niko nayo ni hiyo tu. Ni hiyo tu, hiyo shida ndio niko nayo ni hiyo hiyo hiyo.
niko na shida ingine ya kifamilia sasa.
Daktari sikia shida ingine.
Sasa hapo tunapigana na wazazi, tunakorofishana. Akiniambia hii, mi naanza kumtukana, naanza kumpiga mateke, mapara hivi. Sasa daktari, wewe ndo nimekuja kwako nijue shida yangu ni nini.
Na ni mzazi.
Ni mzazi.
Sasa we my friend, shida yako inaonyesha hapa visirani inaanzia kwa nyumba, kwa nyumba.
Sasa naanzia kwa hiyo.
Umeoa bibi wapi?
Mimi bibi nimeoa kutoka huko Gembo.
Kisumu.
Kisumu huko Gembo.
Wajaluo.
Umeoa mtu ako na kisirani, mnafurugana kufurugana.
Ameoa Ametoa Ujaluoni.
Hapo nimesahau tu huko Ogembo sasa, huko sasa tuko na yeye hapo hivyo.
Ni Mjaluo, si ndio?
Mbona huku wao huko ndugu yako?
Ogembo ni Mjaluo.
Ah ah, baba kama Girango. Omo Girango.
Omogirango, huyo wakotoroka doro doro. Omogirango mate bakotoroka nga toro toro toro
Aba Girango.
Ama ni ngororo?
nyabeta.
Sio ngorora hapana.
Kuna ile Wakisii ambao wanaongea kama ni dada na ndo cha dada ndo, si ndio? Wale wa doro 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 doro.
Anasema tata lala, lala chini tata.
Tata tata lala, yani
Tombera tombera tombera.
Ni kusema nini?
Ati ulale, ulale sasa. Huyo ni kulala sasa.
Ulale, ulale chini.
Akupige.
Ah, yaani ulale tu usiku ulale.
Sasa si ni kulala usiku, usingizi.
anaongea hivyo.
Ako na visirani my friend.
Na si kupenda kwake.
Naonyeshwa ako na visirani asubuhi ukitaka kuondoka hivi pap. Anaanza kisirani. Na hii kisirani inakuandama mpaka kwa oria. Nafika huko naambiwa fanya hivi, unaongea opposite.
Yole.
Sasa saidika, tasaidika aje sasa?
Wairire. Wairire.
Tasaidika aje sasa? Hiyo daktari, wewe ndio daktari sasa, unafaa unisaidie sasa.
Tangu nijue kisia mpumui.
Ndio
Tangu
Na visirani unajua inatokea wapi?
maana nimekuja huko kwa.
Uko na mpango ya kando. Inaanzia hapo. Uko na mpango ya kando mahali. Na huyu bibi amekundua ndio mnafurukania.
Mpango wa kando.
So uachane nayo kama unataka vitu vingine nikusaidie ama uko sawa?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Sina mpango wa kindi.
Sasa si mpango ya kando ndiyo inaleta shida.
Ndiye ameleta shida.
Mbona usiwache? Unajua mimi sifichangi kitu, nakwambia ukweli. Mtambo ndiye ananiambia mahali shida inatokea, nikusaidie. Niko na wewe kwanza ndio niingie kwa huyu.
Sasa
Mpango ya kando uko nayo, mnasu ndiye analeta shida.
inafaa
Shika hivi. Endelea kumwongelea.
sasa niache sasa itakuwaje? Niache ama? Sasa niache hiyo mpango wa kando, unajua mpango wa kando nao huwezi acha utegemee bibi peke yake. Eh? Huwezi acha bibi peke yake, lazima uangalie mpango wa kando kando kwanza.
Anakusaidia namna gani?
Sio kunisaidia. Ni vile sasa kama nini mkosana na bibi, mawazo yote sasa unakuja hapa badala ya kumpiga, ni vile sasa uende kwa hiyo mpango wa kando kae na yeye.
Unapotea karibu wiki moja ndio urudi kwako. Kwa unapotelea kwa mpango ya kando wiki mzima.
Sitaenda kukaa kwake. Ni ile tunafanya mpango wa kando, ni ile tu tunapigana simu tu tuende kwa soko.
Mpango ya kando mtu wangu si mbaya, hata mimi mwenyewe niko nayo. Wacha tuongee kama wasee. Unaona mpango ya kando sio lazima upotelee huko wiki mzima, kila mtu ajue huyu jamaa aonekane kwa boma. Najua imejulikana mpaka kwao.
Eh?
Acha nikwambie kitu. Naona unasukuma uende ulipe mahari. Hujalipa mahari, si ndio?
Sijalipa mahari.
Na umejipanga unataka kupeleka. Sasa hiyo siku unaenda kupeleka mahari, nakwambia unaenda kupigwa.
Nimejipanga nataka kuipeleka.
Naenda kutandikwa huko kwao. Na nakwambia ukweli, wewe enda utaniambia.
Kwa hivyo sasa nitafanya aje sasa?
Juu sifa zako ni mbaya, zimeshafika huko. Wamekungojea hivi. Ona, hivi kila mtu amefanya hivi.
Niki.
Ukifika hivi utaona una mayo ona umbwa ikipigwa kwa msikiti.
Atapigwa wo.
Ukitoroka.
Utatoka huko bila mkia.
Utaona wo.
Wanasema hiyo mkia yenye inakusumbua ndio wanataka kuing'oa.
Hapo sitaenda. Hapo sitaenda. Kama nataka kung'oa sitaenda hapo.
Uendi.
Siendi.
Hiyo mashini yenye unaringa nayo ndio wamengoja.
Sitaenda huko.
Na utatoka bila hiyo.
Sasa kitu nitafanya.
Na wamejipanga my friend. Sikudanganyi hapa.
Kitu nitafanya. Sasa ni kwenda kumutoa sasa nimfukuze sasa aende juu. Sitaki mke wangu ipote.
Tafute mwingine.
Tafuta mwingine.
Utarudi bila mkia.
Sasa hapa sitaenda. Huyo ndio nafukuza. Nileta mwingine sasa.
Hapo
Mwenye hata kuja kunitoa hiyo mkia.
umefanya vizuri. Umesikia mwenyewe amefanyiwa hivyo.
Nasikianga story tu kwa watu.
Wewe ndiye ilikuwa wanataka kufanya historia na wewe.
Hii yangu itafanyika.
Umeoa msichana ya wenyewe.
Yako ni ngumu.
Yangu ni mgumu sana we,
Sio
Haifanyiki sasa.
haiwezi fanyika.
Ashakuchanua.
Umesha niambia. Sasa kama sio wewe umeniambia, sasa nikipeleka mali hapa ningetolewa. Sasa umesha niambia sitaenda huko.
Ungekatwa.
ona. Mimi sijakuja kuharibu ndoa yako.
Siwe.
Nataka kutengeneza. Sijakwambia umfukuse ama usipeleke mahali, urekebishe.
Sio kufukuza.
Mpango ya kando waachana naye. Ulioa huyu mwanamke, umekaa na yeye, si ndio? Lakini makosa inarudi
Kwangu.
kwako, wewe ndio unafunja nyumba yako. Ingekuwa bibi yako ndiye anafanya, wewe ningekwambia life life.
Ile itapanda kweli?
Lakini
Haiwezi panda.
wewe mwenyewe. My friend, unanisikia?
Nakusikia daktari.
Sikiza vizuri, utamwambia baadaye.
Sawa.
Usije ukasema sijakwambia. Mimi ni mzazi. Siwezi kubali nione ukiumia ama ukipotea. Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari nisaidie.
Hii mpango ya kando uko tayari kuacha ama nikufungulie upate wengi hata wengine mpaka ushindwe?
Hapana.
Sitaki unifungulie wengi. Hapana, sitaki unifungulie.
Tuachane tuimalize.
Hiyo iishe hapo.
Kumbe wewe ni mtu mzima, unajua chenye unafanya. Hii mpango ya kando umeona ni mbaya, ndiye inavunja ndoa yako.
Nimeamba. Nimeacha.
Na bibi yako ni mtu mzuri sana. Acha nikuibie siri. Hata yeye saa angekuwa na mpango ya kando, lakini anakataa. Amejaribiwa. Si ati ni malaika ama nini? Amejaribiwa jaribiwa, achaingia kwa box.
Jua anakupenda.
Kwa sababu anajua umuhimu ya ndoa. Na amekutangaza, amekuharibia CV huko kwao. My friend, kichapo yenye ungepata huko si kidogo. Ungetoka huko hata sijui kama ungepona. Unaona mtoto wenyewe unamwacha hapo, unamfanyia madharau, unaenda wiki mzima urudi, ukirudi ni ngumi tu. Mnataka mpimane nguvu. Sasa unaenda kwa hoteli, unapitia kwanza kwa hoteli ushibe. Unafanya mazoezi. Hebu fanya mazoezi hapa nione. Penye unaendanga sasa ndio
Hii ya chini sasa.
Yenye unafanyanga ni hiyo.
unaenda sasa
Hiyo ndio naendanga sasa.
watu wanafanya mazoezi waende kwa shamba, wewe unafanya mazoezi uende upige bibi, upigane na bibi.
Sasa sitaenda kumpiga.
Hata juzi alikupiga huko karibu ang'oe hii masikio.
Hapa alikuwa anarusa kichiko. Hebu nipata.
Kijiko ni kijiko hii.
Hebu nipata.
Zoom. Zoom. Kijiko ile mbibi alimpiga kijiko.
Hebu nipata.
Haikukupata.
Hebu nipata.
Ilifanya fyu.
Lakini mimi hapana, si kumpiga.
Na uko tu sawa. Ama uko umefanya mazoezi vizuri hiyo siku.
Mimi sikuwa nimefanya mazoezi hiyo siku.
Alikuwa amekasirika.
Nilikuwa nimekaa.
My friend, unafanya mchezo kwa hii ndoa yako. Na nitakusaidia tafadhali. So kuna kitu hapa, kama bibi, ingekuwa ni bibi ndiye anaenda nje, ningekufungia. Sasa wewe ndio unaenda nje, nitakusaidia namna gani? Uache
Sasa mimi nimeacha. Sasa hiyo utanipea ile sasa ile ya kuacha kabisa nisikuwe nafikiria wengine kwenda nje hivi.
ya kuacha
Ama afunge, akufunge.
Ah, kunifunga usinifunge.
ama nitoe network.
Saa zingine unajua kwa
Aachilie tu.
Nifunge tu, kuna bibi yako.
unajua kwa eh?
Ukienda nje na mnakwama huko, nikufunge.
Ah, mimi sitaki unifunge tu. Hata napatanga emergency.
Ati emergency.
Emergency.
Napatanga emergency.
Kitu emergency aende.
My friend, emergency tena.
Hiyo ni emergency utapata umefunga. Mimi nimepata emergency kama vile napita hivi.
Na emergency waende kuokoa.
Hiyo ndio itaniokolea kidogo tu nikiingia kwa nyumba, lakini sitamlazimisha. Akinipea mimi sitalazimiza.
Ama uko na dawa unatumia?
Ah, sina dawa ya kutumia.
Kitu kingine nataka kuingia kwa huyu kwa haraka sana.
Sasa wewe umesema utanisaidia, sasa nataka uniongojee unisaidie sasa.
My friend,
Yes, daktari.
umesema uko na shida ya kichwa na kuuma.
Kichwa ikifika usiku.
Na nini ingine? Wapi unasikianga maumivu tena?
Ni hapo peke yake, kichwa peke yake hapa.
Na ndoto mbaya, si ndio?
Ndoto mbaya mbaya hizo zinakuja.
Ndoto mbaya naona inakufuata sana.
Unaota kama nini?
Naota kama mashetani hivi. Naona ni kama moto inawashwa mbele yangu. Nasema naamka hivi ghafla napata hakuna kitu.
Sio ndoto mbaya. Kuna mshosho ulikuwa unatongoza hapo kwa soko pale.
Ai, hapana.
Si mshosho kabisa, lakini ni mtu anakushinda umri.
Mtu anakushinda umri kidogo.
Hapana.
Ukampea pesa. Ulimpea pesa.
Hapa hapana.
Ukikataa sitakusaidia, nataka kusaidia.
Daktari, mi
Ama nikutajie jina ndio ujue.
mambo ya kutongoza tongoza hii hapana.
Margaret ni nani?
Eh?
Margaret.
Margaret.
Naonyesha Margaret na si Margaret.
Margaret. Margaret hiyo.
Margaret ni? Margaret nani huyo? Mwambie njoo, ana kijana anaficha.
Margaret ni nani?
Sema tu huyo, acha akwambie. Sema ni nani?
We, unajua mtu anaitwa Margaret?
Anasema ni cousin.
Kwa hii soko ya kwenu hapa.
Ni cousin tu. Eh, ni cousin yake.
Amesema ni cousin yake. Cousin yake.
Eh.
Si kasini yake huyo. Una uko na yeye my friend. Si hujatongoza huyo mama?
Ama ni yeye alikutongoza?
Ai, ai.
Na ukampea pesa. Ulimpea pesa.
Ama ni yeye alikuanza?
Labda tende alianza kunitongoza sasa.
Alikuwa anakuambia aje?
Ulimpea shilingi 200.
Eh?
200.
Yenyewe kuna hiyo lakini hakuniambia jina.
Anaitwa, unamjua, wacha kuficha.
Sasa ndio hiyo sasa. Hakuniambia sasa jina. Sasa ndio nimekumbuka sasa.
Lakini ulimpea 200.
Nilimpatia 200.
200 shillings. Na akakwambia uniote.
Kabisa.
So hata wewe ukamwambia.
Hata kwa simu
Hata wewe ukamwambia
Anakupigia.
ananipigianga simu ananiambia sasa tunaongea mambo yetu.
uniote.
Alafu kuna
Tukimalizana ananiambia ni muote.
Ndio hiyo sasa, hiyo mashetani.
umuote ikifanya nini?
Umuote ukifanya nini?
Tukiwa tumelala.
Umuote ikiwa ndani.
Huyo Margaret si mtu mzuri.
Eh.
Nataka uachane na yeye kuanzia leo. Ukimuona ona ni kama umeona jeneza.
Sawa.
Atakumaliza.
Ai. Huyo kumbe ni shetani.
Sawa sawa, atakumaliza. Hiyo pesa plus na hiyo ndoto hiyo. Hiyo yani hiyo mambo ya kuotana. Alifunga na akakwambia uende ukimuota hivyo hivyo. Na unajua karibu muoe. Ilipakia kidogo sana umuoe.
Eh, nipakia tu kidogo.
Na bado wewe ni mdogo, unataka kuwa mama.
Hiyo mama anakushindia almost miaka 20.
Lakini sasa ndio maana sasa eh?
Wewe uko na miaka ngapi sasa? Uko na miaka ngapi?
Niko na 18 years.
Unaona? Kwa hivyo ako 30 something.
Mama ako 35. 18 out of 35.
Huyu ataniua naona. Huyu ataniua.
Ulikuwa umempendea nini?
Najua sasa ni venye tu ako na sura, anafiga sasa ndio maana.
Anakaa mdogo.
Eh. Inaonekana ni kayo mafuta yenye wanachipakanga sasa ndio maana.
Hapo kwa hii area hujaona rika yako wewe.
Anakaa myang.
Hii area wako wengi.
Lakini
Lakini venye roho yangu ila ni sukuma huko sasa.
uliona huyo mama tu, ulikuwa unaenda kuangamia. So bwana ni rafiki yako, nataka umfuatilie. Akirudi huko atakuja kunipigia simu, kuna shida itampata.
Sawa sawa.
Huyo mama ako na mzee, lakini walitiforce. Kando na kukuangamiza, huyo bwana yake ndiye atakumaliza.
Sasa ndio maana daktari nimekuja leo nikuone live unisaidie sasa.
Nimeonyeshwa kwa mtambo hapo. So hiyo ndoto zinaenda kuisha. Nikitoka hapo kuna vitu nataka kukupatia hapo.
Hayo iko hapo ndani.
Ndoto ishe saa hii.
Nichukue umpe.
Acha kwanza, acha kwanza. Acha kwanza, anaweza ona mambo ingine hapo, mtoto wenyewe apike nduru hapo bure.
Enda tu msaidie huko basi.
We hata wewe. Wewe saa hii, saa hii, saa hii, saa hii.
Sawa. Enda na huko basi.
Muhindi na mambo ya ndoa inaisha leo.
Oria.
Tatulia kwako.
Sawa.
Ndoa isimame. Wewe kuja nianze na wewe kwanza. Maliza na yeye alafu akuje.
Sawa, make sure umeweza kusubscribe. Kwa hivyo zidi kunifuatilia. Kusubscribe mkuu mna watch video, si ndio?
Tulikuwa tunaangalia video. Sasa unajua tulikuwa tumeona kama hii TikTok ukifungua unamuona hapo daktari. Unasema ati uende umtibu hivi, namba yake ilikuja hapo. Sasa tukaona hakuna haja, tukawa tumpigie simu tukonfirm sasa kama itakuwa aje atakuja kutusaidia.
Au sio? Umefanya vizuri.
Haya.
Nashukuru sana. Ni sawa sawa bro. Acha pia yeye akumalizie na yeye akuangalie, sawa?
Sawa.